Kiti cha mbele, mtu wa Mungu, kizuri kabisa. Fungua Biblia yako, fungua notebook yako, zaidi sana sana fungua moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. The Lord is good all the times. Yes, fungua Biblia, notebook, sana sana kabisa, fungua moyo wako. Amina. Unayo amani moyoni? Yes, fungua moyo wako. Tunaendelea na somo la Roho Mtakatifu na unanisikia? Tunaendelea na somo la Roho Mtakatifu na leo tuko kipengele kizuri sana cha faida ama kwa nini mtu anene kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanatakiwa wajue, why do we have to speak in tongues? Why do we have to speak in tongues? Kwa nini tunanena kwa lugha? Hizo lugha zina faida gani katika ulimwengu wa roho? Hizo lugha tunaenda nazo wapi? Mwisho wa hizi lugha ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Je, hizi lugha tunaenda nazo mbinguni ama tutaziacha hapa hapa? Amina. Yes. Hizi lugha tunaenda nazo ama ni za hapa hapa? Kwa hiyo tunapojifunza leo, Mungu akakusaidia. Na kuna watu labda haujawahi kunena kwa lugha, na leo somo likishafundishwa ndio hiyo lugha inashuka, maana vitu vya kiroho vinahitaji knowledge. Amina. Vitu vya kiroho vinahitaji knowledge. Ukipata kujua pale pale kile kitu kinaanza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Umuhimu wa kunena kwa lugha, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 2. Mama, katika jina la Yesu.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 2, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Wakifadhaika sana kwa sababu wanawafundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu.
Matendo ya Mitume sura ya 2, hiyo sio sura ya pili unayosoma. Mstari wa 4.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 4, neno la Mungu linasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine. Maana yake hizi lugha za rohoni ni kithibitisho. Bwana Yesu asifiwe. Lugha za rohoni zinakujaga kama kithibitisho kwamba huyo mtu amejazwa na Mtakatifu. Nataka ujue haya, shetani hajui vitu vyote. Amina. Satan is not all knowing. Shetani hajui vitu vyote. Kwa kuna vitu Mungu anaweza akamfanyia mafumbo asimjulishe. Bwana Yesu asifiwe. Adui hajui vitu vyote. Kwa hiyo Mungu anaposhusha ile lugha ni kwa sababu anamficha adui yako. Amina. Kuna mipango Mungu anakuwazia ambayo hataki hata adui yako aijue. Kwa hiyo hiyo mipango ikiwa bado inachakatwa, Mungu anachofanya anahakikisha wewe na yeye mnaiongelea kwa lugha ambayo adui yenu haielewi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri shetani alikuwa anajua kwamba yule aliyezaliwa na Mariamu ndio Yesu. Alikuwa hajui. Alikuwa anatafuta uhakika. Na ndio maana Yohana Mbatizaji alipokuja na sura ya tofauti, watu wakawa wanamtafiti sana, wanaambia tuambie wewe ndio nabii yule. Maana yake kuna prophet alikuwa amekuwa prophesied. Kuna nabii alitajwa atakuja katika Yerusalemu, na kipindi atakapokuja kutakuwa kuna ishara fulani, hakutakuwa na vita. Israeli ni nchi ambayo ilikuwa haikai mwaka hapajatokea vita, lakini soma Biblia utakuja kugundua Yesu anazaliwa mpaka anakufa Israeli hakuna vita. Kwa kipindi chote yuko hai, kuna ishara zinaonyesha kwamba nabii yule anaitwa that prophet. That prophet yuko hai sasa hizi. Kwa hiyo hajulikani kama ni Yohana ama ni Yesu. Kwa hiyo akawa anamuuliza, je, wewe ndio yule ajaye? Yeye naye akawa anafumba, anasema mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Kwa hiyo wakawa hawaelewi sauti ya mtu aliaye nyikani yamkini ni Kristo ama ni Yohana. Maana yake Yesu alifanywa fumbo.
Kuna vitu vyako vinabidi viwe fumbo. Ukisha vinenea kwa lugha, usiviongee kwa marafiki, usiviweke kwenye status wala TikTok, usivitaje popote, wala visifunuliwe mpaka ambapo vitakuja kwenye maturity. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Adui anaonaje? Kupitia sehemu ambazo anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Kama anakaa ndani ya mtu mbaya, mtu yule akitazama, adui kaona. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Mungu akaintroduce lugha za kiroho. Kwa hiyo hili somo nishafundisha nyuma huko, labda leo pia nikupe tu insight. Tunapozungumzia kunena kwa lugha uelewe kuna kunena kwa lugha za binadamu. Amina. Kuna kunena kwa lugha ya Mungu, kuna kunena kwa lugha za malaika na lugha za kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kunena kwa lugha zinaitwa prophetic tongues. Vyombo nisaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna tongues zinaitwa prophetic tongues. Hizo prophetic ni pale ambapo unanena alafu unaitabiri kesho. Alafu godly tongues zimeandikwa, nijaponena kwa lugha za malaika kama sina upendo nini? Ni bure. Maana yake kuna lugha za malaika. Alafu hiyo hiyo Biblia inasema watu waliokuwa wanakaa Yudea wote wakawasikia wale wanaonena kwa lugha zao. Ukisoma Matendo ya Mitume kuanzia sura ya pili kwa huo mstari wa 4 kushuka chini, watu wa Kiarabu walikuwa wanasikia Kiarabu. Maana yake ninavyoongea hapa kunena ni pale ambapo wakati unaanza maombi, maombi yako ama ile sauti yako inafunikwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hapo ndo panaitwa kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uvuvio wa sehemu ya Roho Mtakatifu anayekaa ndani yako, unavuvia maneno yako. Kuna watumishi wa Mungu wamepita, walikuwa wanafanya kazi ya Mungu kwa nguvu sana, lakini hawajawahi kunena kwa lugha. Mfano ni Edmund John, hajawahi kunena kwa lugha. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye ametokea kwenye kanisa la Anglican na amefanya ishara mpaka kufufua watu, lakini hajawahi kunena kwa lugha mpaka anakufa. Ila alikuwa nyumbani kwake akiwaombea watu, wanashukiwa na Roho Mtakatifu, wananena kwa lugha, yeye haneni. Mungu alikuwa anatufundisha nini? Kuna watu katikati yetu maombi yao ni ya Kiswahili tu, hawajapata ile lugha ya rohoni, na wanasema kama sijaipata basi labda bado sijaokoka. No, umeshaokoka. Kunena kwa lugha ni sehemu ya uvuvio wa Roho Mtakatifu kushikilia lugha zako wakati unanena, wakati unaomba. Pameeleweka hapo? Pameeleweka watakatifu? Hiyo ndio maana ya kunena kwa lugha. Maana yake unaweza kuwa baptized, ukawa umebatizwa kwa Roho Mtakatifu, alafu unaomba kisukuma chako hicho hicho, unaomba kinyamwezi chako hicho hicho, unaomba kigeita chako hicho hicho unachokiombea, Mungu anakiita lugha ya rohoni maadamu kimeshikiliwa na nguvu ya rohoni. Na ikifika hiyo hatua, hata kama ni Kiswahili, adui yako akisikii. Lakini kuna lugha mbili ambazo ukipewa they are more advantageous, ni za malaika na za Mungu. Tutachambua mbele, utaona Biblia inasema anenaye kwa lugha haongei na mtu, anaongea na Mungu. Maana yake hiyo lugha ni katikati yake yeye na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 18. Kwa nini nakufundisha haya mtakatifu? Maana leo tutakuwa tuna mikesha, hatutakuwa tunapiga piga, tutakuwa tunasambaa humu ndani, tunanena mpaka atmosphere inakuwa ya moto, pepo anachomoka mwenyewe. Amina. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 18, msomaji wangu.
Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 18, nitasoma kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote.
Bwana Yesu asifiwe. Mtume Paulo anawaambia Wakorinto kwamba ninamshukuru Mungu. Nikwambie mtakatifu, kanisa la Korinto ni kanisa ambalo lilikuwa limemiminiwa vipawa, karama, na lilikuwa ni kanisa ambalo lina watu wananena kuliko kanisa lolote. Sasa Paulo anaongea na Wakorinto, anawaambia ninashukuru Mungu, ingawa hapa Korinto mnanena, lakini mkijumlishwa wote hamnifikii peke yangu. Maana yake katika viwango vya kunena kwa lugha mnaweza mkatofautiana, unaweza ukanena kuliko wote. Amina. Mnaweza mkawa mmeokoka ama kikundi chako cha maombi mpo 10, lakini lugha zako wewe zimezidi wote. Paulo anafunua kwamba kunaweza kuwa kuna tongues zaidi ya moja. Paulo alipokuwa akinena ilikuwa ni sawasawa na kanisa la Korinto lote, wote wanene kwa pamoja, hawafikii anavyonena Paul. Maana yake unaweza kumiminiwa utajiri wa lugha za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimiminiwa utajiri wa lugha za rohoni, maana yake unapewa akiba kwenye milango ya kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ukiwa una suspect kesho yako itakuwa kame, Kama ukiwa unajua kabisa wito ulioitiwa watu wanaanzaga na moto alafu mwishoni wanakuja kupoa. Kama unajua kabisa ofisi yako watu hawakai, wakishamaliza miezi 6 wanatoka, the only thing you can do right now ni kuchukua akiba leo kuzipeleka kwenye hiyo kesho. Bwana Yesu asifiwe. Katika vitu ambavyo tunaweza kuvituma kwenye kesho yetu, one of them is prayer. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wameweka akiba ya fedha, lakini kuna siku zinafika unatumia akiba na kesho inakuwa tena kame. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ukame, mkate wa kesho unakula leo, lakini the prayers ambazo zinatumwa tomorrow, they must go to the protocols of your tomorrow. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tongues za kiroho ama lugha za kiroho, faida yake zinaweza kwenda kwenye malango ya kesho yako, zikakungoja pakame, zikapafanya pabichi. Bwana Yesu asifiwe. Unapomiminiwa utajiri wa kiroho, unapomiminiwa nguvu za kuomba katika roho, maana yake Mungu anakupa uwezo wa kuweka akiba katika kesho yako. Kuna mtu alikuwa anaumwa sickle cell na akawa anajua akifika miaka 18 atakufa. Kwa hiyo alipokuwa anaikaribia ile miaka akawa anaomba sana. Akafika hatua akawa anaweza mpaka kuomba masaa 6 ananena kwa lugha tu. Ilipofika miaka 18 akavuka. Kwa hiyo akajua bado atakufa, akaendelea kuomba. Alipofika miaka 21 akapata kazi World Bank. Yule mtu ameendelea kuishi, amepata na familia, lakini prayer life yake imekuwa tofauti. Akianza kunena, kunyamaza ni masaa mawili matatu. Kuna watu wanapita sasa hizi kwenye njia, wanahisi Mungu amewasahau, lakini Mungu amekupitisha hapo makusudi, anakutengenezea kwanza nguvu za kuomba. Kuna vitu Mungu anaweza kuvifanya mara moja tu, ukawa hauna sababu ya kuomba. Akikuacha sasa hizi katika ukame ni kwa sababu anakuandalia misuli ya kuomba. Kuna sehemu ukifika you don't have a reason to pray. The only reason to pray ni kwa sababu unataka kwenda mbinguni. Sasa ili usifike ile sehemu ambayo unaomba tu ili uende mbinguni, anahakikisha anakuandalia mapafu mapema. Bwana Yesu asifiwe. Anaandaa nguvu zako za kuomba mapema, anaandaa uwezo wako wa kuomba mapema. Na uwezo wa kuomba watu wengi unatengenezwa katika machozi. Uwezo wa wengi wa kufunga, wa kukaa uweponi pa Mungu unatengenezwa katika uncomfort zone, sehemu ambayo unaona kabisa I have been left alone. Kabla ya promotion kwa Mungu kuna tanguliaga demotion. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akaachilia demotion, ukashushwa, ukasema mbona toka nimeokoka ndio mambo yameharibika. Mambo hayajaharibika, anaandaa misuli kwa ile kazi inayoenda kufata. Bwana Yesu asifiwe. Angalia madhabahu ambazo sio madhabahu za Mungu wa kweli, ambazo unajua madhabahu inaweza isiwe ya Mungu wa kweli afu ikawa ina ishara, eh? Ishara ni miujiza inatokea kwamba unaombewa unapata kazi, unaombewa unapata hichi. Fuatilia lifestyle ya watu wa pale. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kukaa chini na mtu anasali kanisa and there's a very powerful prophet kwenye ile kanisa, lakini nakwambia mimi naishi na mume wa mtu, amenifanyia moja, amenifanyia mbili, amenifanyia tatu. Hakuna ile fear of God inside. Bwana Yesu asifiwe. We are not only here for miracle, we are here for the salvation of our souls. Tuko kwa ajili ya wokovu wa Roho Mtakatifu. Unaweza ukapewa kazi, unaweza ukapewa nyumba, unaweza ukapewa vyote, afu bado ukaikosa mbingu. Na nataka nikwambie design ya watu wa siku za mwisho. Sijui kama umesoma neno. Neno linasema watu hawataambiwa mjue Mungu, mjue Mungu. Kila mtu atajawa na kumjua Mungu, kama ambavyo bahari imejawa na maji. Maana yake ni mwanadamu essence yake ya kweli ndani, ukiwa unafanya uovu unakuwa unakosa amani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unafanya dhambi. Kwa hiyo these people they are looking for me, wananiambia mtumishi, niombee, nimekuja madhabahu yako mara moja tu, I feel so much peace. Maisha yako yakoje? Anakuhadisia maisha ya mtu wa dunia totally, lakini ananena kwa lugha, anaomba, na yeye ndio mchangiaji mkubwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nini amekipata kule? Amepata ishara. Mtakatifu, siku nikikuona umeenda kwenye kibao kinachoelekeza Moshi, umefika pale na mizigo yako, alafu umesema asante kwa kufika Moshi, nitakushangaa. Pale hujafika, ile ni ishara inakuelekeza kwamba Moshi ni huku. Kwa hiyo ishara na ajabu sio destination. Ishara na ajabu zinaonyesha kwamba kuna sehemu unatakiwa kwenda. Ndio maana tukifanya ishara na ajabu kwenye madhabahu, Mungu anataka ujue kwamba zinaashiria uokovu. Kwa hiyo kuna madhabahu inaweza ikaishia kwenye ishara, inaweza ikaishia kwenye ajabu, alafu isiongoze moyo wako kwenye salvation. Hapo bado haujapata unachokitafuta. Nafsi ya mwanadamu kweli haitafuti ishara na ajabu, inatafuta essence ya kweli ya roho inaishia wapi.
Ndio maana ikikosa Mungu inatengeneza ndama, kwa sababu kwa namna yoyote lazima mwanadamu apate wa kumuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Mara nyingi sana watu wanaokukatisha tamaa kwenye jambo fulani, wao walishawahi kulijaribu likawashinda. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaokukatisha tamaa, hiyo haiwezekani, uende wapi? Wapi? Wewe uende wapi? Wewe ni wa hapa hapa. Ni kwa sababu walishajaribu kwenda several times wakashindwa. Wengi ambao unaona wanakatisha tamaa maisha ya wokovu wanayatamani, maana wanajua wokovu wa kweli ukikaa katikati ya roho unaleta amani ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tulikejeliwa sana zamani kwamba wale kanisa linaolia hapa katikati watu wakaacha kulia. Mtakatifu, kulia ni kitu cha kibiolojia. When you cry in church you are very likely to smile at home. Bwana Yesu asifiwe. Ukililia madhabahuni. Ndio maana mama zetu huko zamani hawakufa na presha wakiwa wadogo. Ndio maana mama zetu hawakuishi na magonjwa ambayo yako leo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Hawakuishi na vitu ambavyo watu wengi wanaishi navyo leo. Leo watu wengi wana huzuni sana kwa sababu they fail to cry in church. Church imeumbwa kama sehemu gateway ya wewe kukutana na mbingu, ufike umwage machozi yako, uongee na Mungu wako, alafu ukitoka uwe mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Sio mara moja mara mbili naonyeshwa machozi kwenye mto wa mtu. Mungu ananiambia huyu mtu analia sana akiwa nyumbani. They cry a lot. Lakini the crying place is the altar. Sehemu ya kulilia ni madhabahuni. Kuna muda inaweza kuwa sio muda wa ibada, lakini ukasikia tu una mzigo mzito, ukaja ukashika hapa, alafu ukaanza kuomba, ukamwambia Mungu, ninaomba unisaidie. Lugha za kiroho zinajenga mtu wa ndani. Mtu wa ndani ni nafsi jumlisha roho. Nafsi jumlisha roho anaweza kupata injury kama ambavyo wa nje anapata injury. Bwana Yesu asifiwe. Kama wa nje anapata, nipatie. Bwana Yesu apewe sifa. Nadhani mko hapa mliwahi kuwa watundu sana zamani. Uangalie ugoko wako ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Una mikato mikato tatata. Ndivyo inavyotokea na mtu wa ndani. Zikitokea spiritual injuries, yanabaki makovu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Vinabaki vidonda. Ndio maana kuna watu umewasamea lakini unasema mimi nimemsamea lakini sitaki kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema nimemsamea lakini akae huko huko mbali. Manake nikimuona, unajua kuna muda nikimuona kifua kinajaa. Bwana Yesu asifiwe. Kifua kinajaa kwa sababu gani? Mungu ameachilia medium inaitwa speaking in tongues, kunena kwa lugha. Kuna muda unaweza kuwa na uchungu na mtu. Mtakatifu, nakupa ushuhuda wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kutoa ushuhuda mimi ninyamaze kidogo, nimuulize Mungu nitoe. Bwana Yesu asifiwe. Juzi hapa nilikuwa kwenye maombi. Kwa kwenye maombi Bwana akafungua mlango. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hela nilikuwa nimemwomba ikaja zaidi ya ile mara 4. Bwana Yesu asifiwe. Ilipokuja ile hela, Roho Mtakatifu akaniambia ichukue hiyo hela ukaitoe sadaka. Bado niko kwenye somo hilo la sadaka. Nikasema labda hii sauti inatania. Yote. Bwana Yesu asifiwe. Yote niliyoomba yote Mungu akaniambia ndio, na unaambiwa igawe nusu huku nusu huku nusu huku. Sema this is not serious. Nikaanza kuomba hapa. Nilipofika lisala 4 la kuomba, kuitoa ile hela haikuwa ngumu. Kuna maamuzi hauwezi ukayafanya ukiwa mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Niliitoa yote. Kuna maamuzi huwezi kufanya ukiwa mwilini. Kuna vitu utavikosea ukiwa mwilini, ila ukishamia katika ulimwengu wa roho, through prayer you can make the right decision. Kwa hiyo mara nyingi sana ukiwa karibu na kufanya maamuzi mabaya, yachukue yaweke pembeni, alafu sema nitakufanya, lakini after prayer. Ngoja ni intercede na Mungu wangu, nione kama nitakachokiamua kitakuwa sawa ama kitanigharimu. Kabla sijakata tamaa, let me go before the Lord and speak in tongues. Unaponena kwa lugha, Bwana Yesu asifiwe. Ukinena kwa lugha, atmosphere ya ulimwengu wa roho inakuwa ya moto. Inakuwa ya moto, inakuwa ya moto, alafu inaanza kusababisha kuna spirit fulani, the primary spirits. Kuna primary spirits na familiar spirits. Primary ni zile za awali kama hasira, doubt, wasiwasi. Familiar spirit ndio majini mahaba, mapepo ya ngono, Bwana Yesu asifiwe, mapepo ya vita, ya ubishi, hayo yanaitwa familiar spirit. Kwa hiyo primary spirits na familiar spirit zinaweza kutolewa na speaking in tongues.
Umeijua hiyo leo? Amina. Kwa hiyo unaweza ukawa na jini mahaba ndani, alafu ukasema Mungu, nilishaombewaga likanitoka, najua huyu aliyeingia ni mvamizi. Ukaanza rikaka, risikiki, riaka, riamasaka, rikishika, riakakaka, rika, alafu ghafla ukasikia lugha zimekoma, kuna kitu kinakataa kinasema unajua anayekataa sio mimi. Haijawahi kukutokea katikati ya maombi kufanya ukasema huyu sio mimi, huyu anayewashwa kidole, this is not me. Alafu ukashika kile kidole ukasema the blood of Jesus cover my tongues, cover my tongues. Ninataka uhakika wa lugha ninazonena kwamba huyu ni Mungu. Ukaendelea riaka risi rika ra risiki, ukasikia kile kitu kimetoka. Bwana Yesu asifiwe. Men of God ambao wao wanatuombea, wao wanaombewa na nani? Men of God hawavamiwi, hawavamiwi na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi hawavamiwi na huzuni, watumishi wanavamiwa. Nimepata ushuhuda wa mtumishi ambaye alienda kumwombea mwanamke mwenye roho ya uzinzi wakati amechukia. I'm telling you it's a true story, very sad story. Amina. Ameenda kumwombea mtu mwenye roho ya uzinzi wakati alikuwa ana hasira sana, akamwekea yule mtu mkono, lile roho likaja juu yake, ikavunja ndoa yake. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kununua wadada mpaka kwenda nao kukaa nao wawili hotelini, mpaka watatu kwa siku moja. Akaanza kuishi nao, akakolapsi huduma yote. I'm telling you the truth, akakolapsi huduma yote, lakini kwa roho ambayo aliwekea mkono. Bwana Yesu asifiwe, with good intentions akawekea mkono, ikakolapsi huduma ile, roho ikaanza kuchipua kidogo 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 kidogo. Lakini kama ukiheshimu ministry of speaking in tongues, mtakatifu, kuna roho unajiondolea mwenyewe. Ukijua kwamba kuna pigo umepigwa, unaweza kwenda mbele za Mungu ukasema nitakaa hapa msalabani, I will speak in tongues mpaka hichi kitu kitoke. Hii sio kawaida yangu, sikuwahi kuwa na majivuno kiasi hichi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini the more you go, unaanza kuona pride is growing in you. You can pray pride out. You can pray negative seasons out of your life. Vipindi vyote ambavyo sio sahihi kwenye maisha yako, unaweza ukakaa kwenye prayer ukasema I will speak in tongues mpaka nione hichi kitu kinatokea. Nigeria kuna rafiki ambaye mwisho wa mwezi wana sessions za kunena kwa lugha masaa 17. Tutazianza na hapa. Bwana Yesu asifiwe. Katika watu wote sikutegemea huyu ndio atashtuka. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, naamini unaweza. I believe you can do it. Tunakaa uweponi, tunanena kwa lugha, tunakunywa maji. Tunanena kwa lugha, tunakunywa maji. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika Mwanza mara ya kwanza nilipokewa na mchungaji mmoja mwembamba sana. Yule mchungaji alivyonipokea, kesho yake akaibiwa laptop. Alivyoibiwa laptop akakaa na dumu la maji la lita 5. I'm telling you true story. Akakaa na dumu la maji la lita 5 chini kama pale. Mimi niko humo ndani. Alinena kwa lugha kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kesho kutwa mwizi akaleta laptop. Mwizi akaleta laptop akasema nimetokewa na Roho Mtakatifu. Watakatifu, malaika na Yesu ndo wanatokea watu. Roho Mtakatifu atokeaje watu? Lakini alitokewa na spirit, akajua huyu aliyenitokea ndio yule ambaye yule mchungaji anamtumikia. Laptop ikarudishwa. Mtumishi wa Mungu aliniambia laptop yangu ina mafundisho ambayo nayategemea, nimekusanya miaka 6, nimeibiwa siku moja. Yusto, I will speak in tongues. Alikaa chini, alikuwa ananena mpaka nilikuwa naogopa. Sikutegemea kama kuna dimensions za vile mtu amekaa chini ananena kuanzia asubuhi mpaka jioni, na siku hiyo sikupanga kufunga. Saa 12 ndo akamaliza, ikabidi tukale saa 12, sipajui Mwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu amenena, kesho yake laptop imerudi, just because of speaking in tongues. Kuna vitu tunavikosa kwenye maisha kwa sababu kuna dimension tumewekewa hatuzifikii. Unfortunately, kuna watu hawafikii dimension walizowekewa mpaka wanapokufa, viti vyao vinabaki wazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini adui akikupiga mara ya kwanza anapiga prayer life? Maana anajua kupitia prayer life ndio kutakuwa na connection na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiibiwa karama unaweza kuwa salama. Ukiibiwa vitu vingine unaweza kuwa salama, ila ukiibiwa fellowship hauko salama. Ukiibiwa lugha zako za, ukiibiwa roho ya maombi, you are not safe. Ukiibiwa your prayer capacity, you are not safe. Lakini kama umemdhambi Mungu, umekosea ama umedondoka ama umekutwa na kitu chochote kibaya, as long as your prayer life ipo, go back before the Lord and pray. Nenda mbele za Mungu, speaking in tongues, mwambie kwamba I have a spiritual injury. Injury yangu naiona kabisa ipo kwenye macho. Kuna vitu natakiwa kuona sioni. Biblia inasemaje? Biblia inasema ni nani kipofu kama mtumishi wangu mwenye macho lakini haoni?
Ni nani aliye kipofu kama mtumishi wangu? Maana mtumishi wa Mungu anatakiwa kuona, lakini anaishia kuhisi. Unahisi tu nitaipata pesa, nyingine inakuja kidogo, nyingine haiji kabisa. Umeishia kwenye hisi za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Today we will speak in tongues. Amina. Leo tutafanya practically, we will speak in tongues. Tutanena kwa lugha, tutanena kwa lugha. Ukiona umepata taarifa mbaya, waambie watu iweke hapo, hii sio ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hii taarifa sio ya kwangu. Kuna mtu amekuotea mauti, anasema dada fulani, nimeona unaingia chini ya roli unasagwa. Mwambie asante kwa ajili ya unabii, this is not my destiny. Pray. Kuna mtu aliniambia hivi, kila unabii unaotabiriwa mbaya ni kweli mpaka utakapoomba. Kuna watu wameshatabiriwa kwamba wewe utaolewa, wewe utaoa, wewe utakuwa maskini maisha yako yote. Kweli huo unabii ni kweli until you pray. Bwana Yesu asifiwe. Israel kuna ukuta unaitwa ukuta wa maombolezo. Tutasafiri hapa, tutaenda ukuta wa maombolezo. Amina. Tutaondoka, labda watakaoweza tutaenda, alafu wasioweza tutachukua prayer request zao, tutaweka ukutani, tutaomba. We will speak in tongues mpaka watajua hawa waliokuja sio watu wa kawaida. Tutachukua bendera ya Tanzania tutaiweka kwenye ukuta. We will pray, we will pray, we will pray negative seasons out of Tanzania. Tutaomba kinyume na roho za mauti, tutaomba kinyume na mipango ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tutaomba kinyume na ajenda ya kusababisha watu wengi wawe single mothers in Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie akupe ufunuo. Kuna mtu hapa Tanzania amepewa agizo la kuzimu la kuhakikisha watu wana adopt tabia yake. Kwa hiyo anaangaliwa juu kama icon. Yeye anazalisha wasichana afu anakaa na watoto. Wale wasichana anafukuza. Bwana Yesu asifiwe. Anavyofanya hivyo vijana wanamuiga. Huku chini wanaleta wimbi kubwa la single mothers. It is an agenda of hell. That man is from hell. Na akitokea man from heaven anatakiwa pray hicho kitu out, akitoe kwenye taifa. Mimi nakifuta hicho kitu kwenye taifa kwa damu ya Yesu. Na kila nikiomba nasema kila single mother atakayepita kwenye mikono yangu, asiyepita kwenye mikono yangu, ataolewa kwa jina la Yesu. Ataolewa kwa jina la Yesu. My tongues are so powerful to change a country, to change the world. Nasema wataolewa kwa jina la Yesu. Wataolewa. Kwa hiyo kila nikiwa nanena na picha yake iko chini na ikanyaga. Bwana Yesu asifiwe. Nasema na ikanyaga na kuondolea kibali na kufarakanisha na wanaokuinua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ajenda yako chafu, alafu wale wale unaoharibia maisha wanakushangilia, mimi nakufarakanisha nao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nikiwa na nena na muondolea kibali. It's a matter of time hutamsikia. Utajiri wa kuinuliwa na shetani ni wa muda tu. Utainuka afu unapiga chini kama papai. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuona papai inavyoanguka? Ndivyo atakavyoanguka. Biblia inasema washindanao na Bwana watapondwa pondwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini until you know the ministry of speaking in tongues, ukiona biashara yako haiendi usiseme ni kawaida. Ukiona kitanda kinakung'ang'ania kuliko kwenda kutafuta usione ni kawaida. Toka kwenye kile kitanda, kiangalie, kiambie yamkini umeanza kuwa pingu kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Adui anafanyaje? Ukishatoka kwenye kusudi anahakikisha unakuwa rafiki na kitanda. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu mpo hapa mnapumzika na kupumzika na kupumzika. Hallelujah. You can't rest forever in Jesus name. Tupige kazi, tutapumzika kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ifike hatua ukiache kitanda ukae pembeni and then you speak in tongues. You speak in tongues na unasema Mungu, ninaenda na ninatoka kwa faida. Hii biashara haitakiwi kwenda hivi. Unakaa mule ndani duka likiwa limefunga, unakaa mule ndani ya ile frame pakiwa pamefungwa, unasema I speak in tongues now. Watu watakuja, watu watakuja, watu watakuja, sio wauliziaji, wanunuaji. You speak in tongues in that business. Bwana Yesu apewe sifa. Sio mara moja naonyeshwa baya yada, naonyeshwa kitu kibaya, naambia Mungu nitalala hapa. I speak in tongues, ninabadilisha ile season. God is good all the times. Wakorinto wa kwanza 14:14. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 14.
Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 14, nitasoma kwa jina la Yesu. Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda.
Ulielewe hilo andiko. Biblia inasema lakini nikiomba kwa lugha akili hazina matunda. Maana yake nini? Kuna watu katikati ya kuomba mawazo yanakuja, wanasema yani kama nawaza kupigana wakati nanena, bora niache.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu hasikilizi kile unachokiwaza, anasikiliza kile unachokiomba. As much as you are speaking in tongues, Mungu yupo kwenye zile lugha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajua kuna watu hapa ambao wakishaanza maombi kichwani anakuja labda adui wa high level huko huko ulipokuwa O level anakuja, alafu mnaanza kutandikana makonde, mnapigana kwenye yale mawazo. Mahala unatoka pale unajikuta unafanya vitu vya ajabu kwenye mawazo, lakini kiuhalisia unanena kwa lugha. Mungu anataka ufocus na zile lugha mpaka yale mawazo yaondoke. Bwana Yesu asifiwe. You can speak in tongues mpaka ukaubadilisha ufahamu wako, na kama kuna tongues zina nguvu sana, ni utakazozielekeza zibadilishe ufahamu, maana nikwambia ufahamu ni sehemu ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu ni sehemu ya nafsi yako. Unaweza ukaomba ukamwambia Mungu, ninaomba nguvu zote za haya maombi zielekee kwenye ufahamu wangu, ninakataa haya mawazo. Kuna watu walipanga kuomba masaa 2 wakaomba dakika 1 kwa sababu ya mawazo. Ukipiga magoti ukasema Baba katika jina Yesu, Yada walishasema ukisema Baba katika jina Yesu moto utashuka. Ukisema Baba katika jina la Yesu, kuna kitu kinakuuliza deni la watu vipi? Sawa, unanena kwa lugha. Na ukitoka nje pia kuna uhalisia unahubiri. Watu wanasema mnanena afu hamna pesa. Bwana Yesu asifiwe. It is a matter of time. Amen. The most glorious moments kwenye hii dunia zimefanywa na watu walio na Roho Mtakatifu. Nenda kaulize, hakuna mwanadamu amewahi kuongea kwa lisali moja akasikizwa na watu bilioni 2 dunia nzima zaidi ya Billy Graham. Hakuna mtu mwingine. Wakina Michael Jackson wamewahi kuvuta crowd, lakini hakuna mwanadamu amewahi kuvuta crowd kuliko Billy Graham dunia nzima. Afrika hapa hakuna mtu amewahi kuvuta crowd kuliko Reinhard Bonnke. Alikuwa anafanya hivyo with the inspiration of the Holy Spirit. Kwenye vitabu vyake anaelezewa kwamba ni mtu ambaye magoti yamebabuka mpaka huku chini. Reinhard Bonnke, kwa sababu ya kupiga magoti. Reinhard alikuwa na fellowship na Mungu kiasi cha kwamba magoti yamelika, yameisha. Alikuwa analipa price ya kuvuta watu wale. Crowd pulling anointing unayopewa ama kibali unachopewa hakiwezi kumanifest outside your tongues. Your business will not manifest outside your tongues. Na ndio maana kuna wale watu wa kukinga kichwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Saizi na wakwepa. Januari kakinga kichwa. Mpaka Disemba anakinga kichwa. Tumweke mkono pa. Hiyo haiwezi kukuvusha. Tukifanyiwa impartation kama hatutaomba, hizo impartation hazifanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Impartation tulizofanyiwa pasipo kufanya, nikwambie siri ya impartation ikoje? Ukifanyiwa impartation na mtu inabidi ufanye vile yule mtu anavyovifanya, ndio utapata nguvu zake. Si nishafundisha impartation niambukizwe kwamba mwenye nguvu za kukemea pepo. Kuna watu wana nguvu za kukemea pepo, as they stand here wanaongea ukiwa huko huko, nguvu pepo zinalipuka. Sasa akikufanyia impartation, kama ufanye anavyovifanya, huwezi ukafanya vile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Fungua pamoja na mimi Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa pili. 14 mstari wa pili.
Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa pili.
Yes.
Neno la Mungu linasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Bwana Yesu asifiwe. Anena mambo ya siri katika roho yake. Roho ya mwanadamu ina mambo yake ya siri. Kwa hiyo unaponena kwa lugha, siri za rohoni zinafunuliwa mbele za Mungu. Kuna mtumishi alisema when you speak in these tongues you are addressing God. Alafu mwingine anasema you are speaking divine secrets before the Lord. Kuna divine secrets ndani ya roho. Divine secrets za rohoni ni zinazohusu hatima ya mtu. Siri za rohoni zinahusiana na hatima yako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtakatifu, unaweza ukawa umepata matishio, unaweza ukapata kusikia kwamba unataka kuuawa, lakini ukitoka tu hapo unaenda mbele za Mungu, unatafuta labda ni kiti unakaa, unamwambia Mungu, ninajua anenaye kwa lugha hasemi na wanadamu. Kwa hiyo hapa sisemi na mwanadamu, sisemi na ndugu zangu, I am speaking with you. Sasa ninapoanza kunena kwa lugha, ninajua wewe unanielewa, na kunena kwa lugha kunaambatana na kuamini kwamba ninachonena Mungu ananisikia, na ninachonena ni sehemu ya kile ninachokiomba mbele za huyu Mungu. Ninachonena ni sehemu ya kile chema ambacho kinatakiwa kitoke kwenye ulimwengu wa roho kwa Mungu kije kwangu. People of God, when you are speaking in tongues, unafungua milango ya kiroho. Unapoifungua ile milango ya kiroho, licha ya kuifungua milango inaweza ikawa wazi usivipate vilivyopo ndani.
Unapoendelea kunena unaingia kwenye ile milango, unapiga hatua. Yesu aliwauliza mitume kwamba mmeshindwa kukesha na mimi lisali moja. Maana yake lisali moja linaweza kuhesabiwa kuwa kesha. Lakini wangapi wanakesha lisali moja? Kwenye simu tunakesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye simu tunakesha, especially ikikaribia kipindi cha marejesho. Bwana Yesu asifiwe. Marejesho yako yakikaribia kwenye simu, kama hesabu hazija balance, kilichopo mfukoni na kilichoandikwa hakija balance, na wewe ndio msimamizi, kukesha haiwezi kushindikana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mbona tunashindwa kukesha katika kuomba? Mbona tunashindwa kukaa lisali moja kusema kwamba ninaigeuza atmosphere yote iwe ya moto, kama kuna kitu ndani yangu kitoke? Watakatifu, anzeni kujifunza self deliverance. Mimi sitachoka kuombea watu, na hii wiki Mungu ananiambia huu mwezi wa saba ni mwezi wa utimilifu. Kuna watu wanapata total deliverance kwa jina la Yesu. Ananiambia kabisa kuna watu waambie wasikate tamaa. This is the month of completion, mwezi wa utimilifu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwezi ambao ninaenda kuondoa vitu vyote kwa hao watu, alafu waambie wakaanze kuishi perfection zao kupitia kunena kwa lugha. Ndio maana somo limekuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hizi usishangae shetani akiwa aggressive sana kwako, kwa sababu hataki kutoka na tutamlazimisha kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Tutalazimisha kila eneo la maisha atoke, na anapotoka hakikisha unapajaza lugha za rohoni. Pale ambapo anatoka hakikisha unapajaza nguvu za rohoni. Ndani ya nafsi za mtu kuna vyumba viko wazi, hivyo vyumba vianze kufunikwa na nguvu, hivyo vyumba vianze kufunikwa na moto. Mwambie Yesu, ninaomba kama kuna kitu kimepewa assignment kunirudisha nyuma, kipate wakati mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma na watu ambao walikuwa wanalipuka pepo darasani hata mara tatu kwa siku. Wanalipuka, wanalipuka, wanalipuka. Unajua ni kwa nini? Kama na wewe umewahi kusoma na mtu wa hivyo, mazingira anayokaa, mapepo ya familia yake hayataki yawepo. Labda kwenye familia yao wanawake hawatakiwi kusoma. Kwa hiyo kile kitendo kwamba yuko shule, yale mapepo yanalipuka ili aonekane kero, arudi nyumbani. Nataka nikwambie wale watu nawajua mpaka leo. Mmoja akawa mwanamitindo, namuona kwenye TV. Bwana Yesu asifiwe. Halipuki hata siku moja, hata kutikisa kucha atikisi, kwa sababu mapepo yalitaka awe nani? Mwanamitindo. Kuwa mwanamitindo sio mbaya, ila kuna mwanamitindo ambaye yuko karibu na kuzimu. Amina, ambaye yuko karibu na dhambi. Kwa hiyo kuzimu ilikuwa inataka vile. Mwingine alikuwa analipuka pepo mpaka anatupiga ngumi. Tumeshatandikwa mara nyingi watakatifu, na ana nguvu, ni mang'ati. Akikupiga kibao unaweza ukazimia. Ametusumbua sana, lakini leo halipuki. Unajua ni kwa nini? The demons are comfortable. Sasa mtakatifu, ukiokoka ukiwa na lugha za rohoni, hakikisha mapepo wanaotumwa kwako hawai comfortable. Yaani ukiona watu baa walipuki pepo, labda nikwambie ukweli, na hii video iruke hewani, kule baa kuna mapepo wengi, lakini pepo yuko comfortable na bia. Kwa hiyo hawezi ukanywa bia kufanya hawezi akapiga chafu ya pale baa, kwa sababu he is comfortable with that. Sasa hakikisha kwenye maisha yako Satan is uncomfortable. Assignment ya kuzimu iko uncomfortable. Kuna muda unaweza ukakaa na CV yako, hauombei kitu kingine. Shida ni kwamba sisi muda wote, baba naomba mtoto, baba naomba mme, baba baba hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alinyoa vibaya akaondoa nywele hapa, unajumlisha nayo kwenye maombi, naomba paote. Hapawezi kuota. Some things happen naturally. Uliondoa nywele, subiri zitarudi. Huwezi ukakaa kwenye maombi unaomba vitu ambavyo naturally they will occur. Bwana Yesu asifiwe. Growth ni vitu natural. Kuna growth, huwezi ukaomba Mungu watoto wale wakue. Amina, tunaomba wakue katika maadili, lakini kuomba wakue, you are praying nature. Stop praying nature, pray supernatural. Kuna vitu vinaitwa supernatural. Shika CV, shika passport size za ndugu zako, shika vitu ofisi ambazo unataka upate kazi. Unaweza ukashika kwenye simu kwamba Mungu ninaomba WHO. Mimi simtabiri mtu hapa akapate kazi mashirika yale ambayo kwanza kwenye makampuni kuna joto sana na kuna uwezekano wa kukatika mkono muda wowote. That is not where I'm praying upate kazi. Nikiombaga naambiaga Mungu watu wa YADAH wapate kazi, WHO, UNICEF. Ninaomba mashirika makubwa duniani YADAH, tukakae na watu ambao tukisema billionaires they are coming from this church. Sikuombei uende kwenye ofisi ambayo unatakiwa kwa siku unakunywa lita 3 ya maji, kwa sababu humo ndani mashine haziwezi kufunikwa, lazima joto liwe kali, na wanakwambia kabisa ukifanya kazi humu lazima uwe una tekniki kidogo za karate, maana mikono inakatikaga. And they have proof. That is not where I Pray that you go. Siombei uende sehemu kama za hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Join me, watu wa Mungu, usitawanye tawanye maombi yako. Shika CV, unaweza ukanena ile CV ikawa ina sauti za kiroho ambazo zimenenwa almost 6 hours. Adui akisikiliza hajui hii CV imenenewa nini. Bwana Yesu asifiwe. Adui akiangalia TIN namba yako, adui akiangalia leseni zako, adui akiangalia lugha zako, nikwambie hivi vitu kwenye ulimwengu wa roho vinabaki, zina echo. Bwana Yesu asifiwe. Zina echo, zile sauti zinabaki. Ndio maana tunaombea sadaka. Wengine nje wanaweza kaona ni kitu cha kijinga. Sadaka ni hela ambayo huko nje tunalipa kodi, tunafanya, lakini when you come with it in church, you speak in tongues, ile hela inabaki na echo za ile ulichokisema. Sio kama unaelewa. When you are speaking in tongues, zile lugha zinabaki hapa. Nitakufunulia andiko utaelewa kitu. Biblia inasema itakapokuja iliyo kamili, iliyo ya wakati itabatilika. Sijui kama unaelewa. Biblia ya Kiingereza inasema when the perfect comes, hii ambayo sio perfect itabatilika. Perfection ni kifo. Perfection ni kwenda mbinguni. As long as uko duniani, lugha zinahitajika. When you die, usije ukazani unaweza kwenda mbinguni ukamwambia Mungu rama sikiribo. Mbinguni hatuneni kwa lugha. We speak in tongues here because this place is not perfect. This life is not perfect. Your Christian life is not perfect. Kwa hiyo lazima unene kwa lugha. Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 10.
Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 10, neno la Mungu inasema, lakini ijapo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabatilika.
Nenda kwenye Amplified Biblia ya Kiingereza ama King James.
But when that which is perfect is come, then that which is in part shall be done away.
Which is in parts, ndio. Which is in part is your tongues. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo when perfection comes, itakapokuja, utimilifu utakapokuja. Biblia inasema maadamu utimilifu haujaja, knowledge unahitaji, tongues unahitaji. Nenda kasomee sura 13 yote utaona anasema knowledge haitabatilika kwa sababu itabatilika perfection itakapokuja. Kwa hiyo as long as you are praying you can have knowledge. Maana yake hii ni in part. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake nyingine ni nini? You can speak in tongues to have knowledge. Amina. Kama upo hapa unajua nilikuwa na IQ kubwa zamani na sasa hizi imepungua, you can use this time kumwambia Mungu, ninaelekeza hizi lugha sio chini juu, ile IQ irudi. Unaanza kuinenea, unaanza kuinenea, unaanza kuinenea. Bwana Yesu asifiwe. Na kushirikisha vitu unavyovifanya na wewe ukavifanya. Naendelea kila mara najiandaa kimkakati kutoa sadaka, najiandaa tena kutoa sadaka kwa ajili ya fahamu. I need to know things I don't know. Ami, nahitaji kujua vitu sivijui. Na wewe jiandae, unaweza ukatoa sadaka ukaja madhabahuni ukalia, ukamwambia Mungu nahitaji ufahamu mkubwa, nahitaji kufahamu tofauti. Ukibadilisha unavyowaza unabadilisha unavyoona, ukibadilisha unavyoona unabadilisha unavyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yako yakabadilike. Hujawahi kupata wazo jipya ukapata amani ya moyo? Bwana Yesu apewe sifa. Mawazo mapya yanaweza kawa yamezikwa ndani yako. When you speaking fire tongues, zile ndimi zinakuwa moto, zinakifukua kile kitu ndani. God is good all the times. Matendo 2:38-39.
Matendo sura ya pili mstari wa 38 na 39, nitasoma kwa jina la Yesu. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mstari wa 39, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Kwa hiyo ukiitwa na Bwana Mungu umjie, Roho Mtakatifu unapewa, lakini lugha ni zawadi. Kwa hiyo unaweza ukapewa usipewe, ila Roho Mtakatifu ni compulsory. As long as umeitwa na Mungu. Kuitwa na Mungu nini? Maana yake umeokoka na umemwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ikakufundishe kwamba maadamu roho umeweza kuja kanisani hata kama hauneni, roho unaye, lakini ukitaka huyu roho adhihirike kama kunena, you can ask it. You can ask for it. Ukamwambia Mungu, ninaomba unisaidie nianze kunena kwa lugha. Ninaomba unipe lugha za rohoni. Hizo lugha zinafanyika safari yako ya rohoni. Lugha zina uwezo wa kufungua mlango wa kiroho.
Lugha zinaweza kumchanganya shetani. Ukiona kesho inakaribia interview, unaweza ukasema leo ninanena, muda huu ninaonena ninahamishia haya ninayoyanena muda wa interview. Wakati najibizana nao pale kwenye ile desk, wakati najibizana nao kwenye ile meza, shetani anachosikia ni kile nilichokinena jana. Maana yake tongues of fire can go to your tomorrow. Hizi tongues of fire zinaweza kwenda kwenye malango. God is good all the times. Yesu wakati anamfufua Lazaro, kuna maneno aliongea. Alisema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. He was speaking in tongues in his heart. Moyo wake ulikuwa unanena, moyo wake ulikuwa unanena, moyo unanena, alafu akamwambia Mungu umenisikia. Mtakatifu, leo tutafanya mazoezi hapa, we will speak in tongues, na kama kuna vitu vimesalia ndani utavisikia vinatoka. Kuna sauti inaitwa voice of authority, sauti yenye mamlaka. Hiyo sauti ikiachiliwa ndani yako, when you speak in tongues you change the outside, you change the inside. Unabadilisha vilivyo ndani, unabadilisha vilivyo nje. Voice of authority ikiachiliwa, authority iliyokuwa ndani yako inabadilisha chochote, maana authority uliyopewa Mungu anahakikisha imezidi ya ile ambayo inakusumbua. So today we will speak in tongues. Na kwa kuwa somo limekuja, linakujaga na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Somo linakuja na mafuta yake special. Haya mafuta yakasababishe sasa hizi tuanze kunena. Ukisikia watoto wako wanaambiwa wataishia vile vile, wataishia kama watoto wa mwingine, wewe unanena kwa lugha, unasema wa kwangu ni wa tofauti, kwa sababu mimi na intercede na Mungu. I speak to the God of the heavens. Ninatamka kwa jina la Yesu, nguvu za Mungu ziwashike watoto wangu, fahamu zangu zishikwe na wewe, damu yako Yesu haijawahi kumwaibisha mtu. You speak in tongues, you speak in tongues. Ghafla unaona wale watu wanabadilika, hofu ya Mungu inaanza kuwaingia. Unaenda kanisani, unakuza mama, unaenda kanisani, kanitolee sadaka. Kidogo kidogo ndo watu wanavutwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mama, unaenda kanisani, msalimie mtumishi. Bwana Yesu apewe sifa. Siku nyingine mara nakuuliza kwenye Biblia, mama, mbona kuna 1 2 3? Mama, mbona kuna hivi na hivi? Kidogo kidogo ujue nafsi zao zimeshikwa na unachokisema. God is good all the times. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8 mpaka wa 10.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8 mpaka wa 10, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mstari wa 9, mwingine imani katika roho yake yule, na mwingine karama za kuponya katika roho yule mmoja. Mstari wa 10, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo karama 9 za Roho Mtakatifu zimeisha, zinaelezewa. Mtakatifu, unaweza ukawepo mahali hapo una karama za Roho Mtakatifu, lakini zisimanifesti kama hauneni kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na spirit ya leadership, lakini una poor organization because you never pray. Kiongozi yoyote lazima awe na skill inaitwa organization. Bwana Yesu asifiwe. Kuorganize vitu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukishindwa kuwa organizer mzuri, utaanza kulazimisha mambo yatokee. Kwa hiyo karama za rohoni pia zinanenewa kwa lugha. Na sura ya 12 ya Wakorinto inaelezea karama, sura ya 13 inaelezea upendo. Ina maana yake ni hii: baada ya karama kuingia ndani yako, kinachoziactivate ni upendo. Ndio maana kesho tunaenda charity. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda charity kwa sababu karama bila upendo ni kazi bure. Lugha za rohoni bila upendo ni kazi bure. You must learn how to love. Bwana Yesu asifiwe. You must learn how to give. Lazima mtakatifu uwe na roho ya kutoa. Kwa hiyo usiku wa leo utumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tumia kunenea sadaka kwamba Mungu, tunapoenda kesho kwenda kutoa, tunatua mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia orphanage hizi ni sehemu ambazo Mungu anazitetea directly. Ukitaka ujue hizo sehemu Mungu anazitetea direct, hata ungekuwa na upako vipi, ukaanza kushindana na mtu mwenye orphanage ambaye sio muombaji, utaanguka tu. Hata ungekuwa tajiri vipi, ukaanza kushindana na mtu ana kituo cha wajane yatima, ama ukaanza kushindana na yatima, unaona Mungu anaingilia kati mwenyewe. Wangapi mmeona mayatima wanainuliwa bila mtu mwingine kuwasaidia?
Wangapi mmewahi kuona watu wasiokuwa na msaada wanatolewa chini wanaketishwa juu? Ni kwa sababu wale Mungu anahusika direct. Ile sehemu inakuwaga automatically altar, ni madhabahu. Kwa hiyo tunavyoomba, mimi bado naombea sadaka yangu, ninanena juu ya sadaka zangu, namwambia Mungu, ziangalie sadaka zangu, damu yako ikashike sadaka zangu. Ninapoenda kutua kesho, natua na matatizo ya watu wa Yadah, ninaachilia huko kwa jina la Yesu. Baada ya giving, unaona watu wanaanza kuinuka, watu wanaanza kuinuka, watu wanaanza kuinuka. That ministry ina strikes nyingi sana. Hiyo ministry inapigwa vita sana. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Ukiona yaliyokuwa yanamtokea Yesu hayakutokea, ijiulize kama umeokoka ama la. Yesu alikuwa anatishiwaga. Yesu alikuwa anatafutwa kuuawa. Yesu alikuwa anatafutwa vipawa vyake. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona vilivyokuwa vinamtokea Yesu havitokei kwenye maisha yako, jiulize if you are alive in the spirit. Kuna mtu ameokoka, upo hapa, sikwambii sasa ukaote ndoto mbaya kwa lazima. Wote ndoto mbaya, huna adui, huna anayekusema vibaya, huna mapito. Bwana Yesu asifiwe. Huna changamoto, huna machozi, huna vita, viti vyote ukivitaka unavipata. Bwana Yesu asifiwe. In the spirit you are not a threat. Wewe sio tishio. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe huna kinachotisha. Kitendo kwamba yanayokukuta wewe ndio ambayo Herode alikuwa anamfanyia Yesu. Herode alikuwa anataka nyota ya Yesu. Alikuwa anataka kuangamiza mfalme, maana amesikia kuna mfalme anazaliwa. Upo hapa, watu wanataka vipawa vyako. It's because you are meant to do what Jesus is doing. Umekusudiwa kufanya anayofanya Yesu. Kuna rafiki yangu kwa ashakunishirikisha, ananiambia hajai kuota ndoto mbaya toka amezaliwa. Nikamwambia umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anasema hakijawahi kumtokea kitu chochote, kila anachotaka kinatokea kwa wakati. Sisemi kama hiyo ndio mbaya, Mungu alitukusudia hivyo, lakini the fact kwamba adui aliingia Edeni haiwezi kuwa hivyo. Ukiona ambayo yanamtokea Kristo hayakutokea, jiulize. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ashai kuchukuliwa na ndugu zake Biblia inasema ndugu zake walijua ana wazimu. Kama upo hapa wokovu wako haujawahi kuonekana wazimu, endelea kujitahidi. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kujitahidi, speaking tongues in that office. Fika kwenye kile kiti, nena kwa lugha mpaka watu waseme, lakini dada fulani hatuamini hata masters yako. Kweli umesoma, kweli umesoma, unaongea hizo lugha. Nisikilize, Yesu kuna kitu aliprove, alikuwa anatumika mpaka watu wakashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Ulisikia yule nabii kijana alienda kumpaka mafuta Yehu? Sikwambii ufanane hivyo, lakini nakuonyesha mifano. Nabii kijana aliyempaka mafuta Yehu ili Yehu aende akamuue Yezebeli. Unamjua yule nabii? Yule nabii alivyoingia kwa Yehu kumpaka mafuta, alivyotoka, wenzake na Yehu waliulizaje? Nenda kasome. Walimwambia huyu mwene wazimu amekuja na habari gani? Yehu akamwambia huyu sio mwenda wazimu, kaja kunipaka mafuta. Huyo ni nabii katoka kwa Elisha, ni nabii kijana kaja namna hiyo. Yule kijana alikuja, he was speaking in tongues. Alikuwa ananena, alikuwa anaombea yale mafuta. Anasema haya mafuta nitakapompaka Yehu, nimeambiwa nikimbie, ni kwa sababu Yehu ana nguvu za simba. Kwa hiyo ninapoenda kumpaka, Mungu kamuinue, Mungu kamsaidie. Kwa sababu gani? Yehu alishapakwa mafuta miaka 14 iliyopita, hakufunction. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuja kupakwa yale yalitakiwa yao ya tofauti. Alipopakwa yale mafuta, he became different. Akamfuata pale pale mfalme anaitwa Azia, Yoramu, mtoto wa Yezebeli. Mtoto wa Yezebeli akamwambia Yehu, unakuja kwa amani. Yale mafuta yalikuwa ameshafanya kitu cha tofauti. Akamwambia amani gani wakati mama yako mzinzi na mchawi? Yoramu akajua hapa sio pazuri. Mtu anakwambia hivyo juu ya mama yako. Biblia inasema alimpiga mshale mpaka ukatoka kwenye moyo. Mfalme akafa pale pale. Siku moja akaua wafalme wawili kwa mafuta aliyopakwa. Lakini aliyekuja kumpaka mafuta alisemekana ana wazimu. Bwana Yesu asifiwe. People of God, kuna muda unatakiwa kunena kwa lugha ukiwa kwenye foleni. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kuwa unanena kwa lugha ukiwa barabarani. Unatakiwa unanena kwa lugha ukiwa kituoni. Bwana Yesu apewe sifa. Kiingereza hujui, Kifaransa hujui, Kichina hujui, umepewa lugha ya rohoni, ongea. Bwana Yesu asifiwe. Ongea lugha yako ya rohoni. Speaking in tongues ukianza kukosa amani, kuna roho zinakujaga nyuma yako, hizo roho zinaleta hofu. Ukientertain, ukianza kuwaza wazo moja, you fear from your head to your toe. Before fear, speaking in tongues. Before doubt, speaking in tongues. Ukihisi umetoka kwenye deliverance, anza kunena kwa lugha. Nena, nena, ujaze nguvu ndani yako. Jaza nguvu ndani yako. Hallelujah. God is good all the times.
Wakorinto wa kwanza 14:15.
Wakorinto wa kwanza 14:15, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Mtaimba kwa roho, tena nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
Nataka ujue kitu hapo. Biblia inasema nitaimba kwa roho afu nitaimba kwa akili. Kuna melody za kiroho zinaachiwaga. Amina. Unaweza ukawa katikati ya huko tu kawaida unasikia lugha za rohoni, alafu ni zinakuja kama nyimbo, unazizuia hapa. Unasema nikinena kwa lugha huku naimba wataniona kichaa. Inaisha. Lakini there are times you speak in tongues while you are singing. Katikati ya nyimbo unasikia lugha zinatoka. Biblia inasema nitaimba kwa roho, nitaimba kwa akili pia. Maana yake unaweza kuletewa nyimbo katika kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaomba kwa akili, lakini ukaomba katika roho pia. Kuomba kwa akili nini? Wakati bado fahamu zako zipo, unaweza rohoni kwa damu ya Yesu. Lugha nitakazozitoa zikawe zina uvuvio wa nguvu za Mungu. Ukihamia kwenye lugha za rohoni, ghafla unashangaa lugha zinatoka. Bwana Yesu asifiwe. Toka nimeokoka mpaka inapita miaka 6-7 ya wokovu, nilikuwa hata nikiombea chai nanena kwa lugha. Kila kitu ninachofanya nanena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Nikijaribu kusema baba, baba inabadilika, nasikia nimesema raka kaka. Naanza kunena kwa lugha, naanza kunena kwa lugha. Mungu akakusaidia akakubadilishie, maana kumbe lugha za rohoni ni silaha. Ndio maana adui anazichafua zionekane kama ni ukichaa. Bwana Yesu asifiwe. Lugha za rohoni ni silaha. Kuna muda ukinena ni kama moto unatoka kwenye kinywa chako, unamzuia adui, unamzuia adui. Unaweza kuchora mipaka kwa lugha za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi namwombea mtu kitu hichi na atakayeamini kikawe kwake. Ninaomba ukaombe alafu uonyeshwe vitu katika ulimwengu wa roho. Utanena kwa lugha na utaona kwa jina la Yesu. Utanena na utabadilisha mambo kwa jina la Yesu. One day I was speaking in tongues, nikamuona spirit moja wa shetani ambaye ana control dunia. Nikaanza kuelezewa new world order kupitia kuomba. Niko nanena, unaniona nanena, lakini kwenye realm of the spirit nimeketishwa pembeni, ni kama naiona dunia yote, afu namuona yule mbuzi ameishika hivi, mweusi amecross miguu hivi. Naambiwa huyu ndio anayesimamia kitu kinaitwa new world order, order mpya ya dunia ambayo dunia inatakiwa ifanywe very, I mean, iwe ya kinaniliu, ya kidigital sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili adui akitaka kuongea watu wote wamsikie kwa mkupuo. Ili adui akiongea watu wote wamsikie kwa mkupuo, alafu aweze kuishika dunia yote. Watu wasiuze wala kununua bila 666. Sasa Mungu akawa ananielezea as I was speaking in tongues. Ndivyo hivyo hivyo anaweza kukuelezea maisha yako wakati unanena kwa lugha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 27.
Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 27, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu.
Mungu alichagua vitu vidhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Mtakatifu, tunaponena tunaweza tukawa tunaonekana tumechanganyikiwa, lakini Mungu amechagua hizo hizo lugha za rohoni aviaibishe vyenye nguvu. Ndimi zako zikapate nguvu kwa jina la Yesu. Ndimi zako zikapate nguvu kwa jina la Yesu. Ninatamka kibali chako kikazidi kila siku unavyonena kwa jina la Yesu. Ukawe mbali na kuonewa kwa damu ya Yesu. Mungu amekufanya kuwa mwali wa moto, ukawe moto kweli kweli kwa jina la Yesu. Zaburi ya 23 mstari wa 5 inasema, amenipaka mafuta kichwani, alafu kikombe kinafurika. Mtakatifu, watu wengi sana wanaomba kikombe kifurike wakati kichwa kikavu. Bwana Yesu asifiwe. Nisome hiyo Zaburi ama isome hapo. Naomba wote twende kwenye hiyo andiko tulisome wote. Tutalisoma wote kwa jina la Yesu, alafu tutaingia katika kuomba. And today we will speak in tongues. Yes. Tumefika na kusubiria kila mtu ufike. Umefika? Naomba tusome 1, 2, 3. Waandaa meza mbele yangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta yanapakwa kichwani jamani, alafu biashara ndo inafurika.
Sawa, mafuta yanapakwa kichwani alafu ndoa ndo inafurika. Mafuta yanapakwa kichwani alafu biashara ndo inafurika. Kwa hiyo usimwombe Mungu akaweka mafuta kwenye biashara wakati kichwa chako kikavu. Kuna watu wanaambia Mungu, paka mafuta biashara yangu, paka mafuta uzao wangu, paka mafuta ndoa yangu. Mungu anakuambia no, formula is your head. I want your head. Ninataka nikupake mafuta kichwani pako. Lakini mtakatifu ndo nakufunulia leo, mafuta kichwani yanaanza na ndimi zako za moto. Wakati unanena, kuna ulimwengu wa roho unakuwa unautap kule, nguvu zina drip hapa, zina drip kwenye utosi wako, alafu mafuta yaki overflow hapa yana overflow na kwenye biashara. Maombi ya mtu yanaweza kuwa makavu na maombi yanaweza kuwa na nguvu za Mungu. Umewahi kuomba maombi sana sana labda ukiwa na hofu? Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na hofu umeshawahi kuomba kwa nguvu sana afu ukaona kitu hakitokei? Nimeshawahi kuona mti ni mwashoki umepigwa jua nje ukanesa hivi. Uliponesa niko peke yangu nyumbani, nikasema huyu mtu kaingiaje? Naangalia jikoni naona kivuli kinafanya. Sasa ukikemea pale unakemea kutokea kwenye kina cha fear. Kwa hiyo hakuna kitu kinatokea, lakini ukikemea kutoka kwenye faith, nguvu za Mungu zinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi yanaweza kuwa mabichi, maombi yanaweza kuwa makavu. Mungu akupake mafuta kichwani leo kwa jina la Yesu. Tunaenda kuingia kwenye kuomba. Amina. Tutasambaa kanisa zima and we will be speaking in tongues. Amina. Alafu kama unaweza kugusa popote, gusa, unamwambia Mungu, hapa namgusa mtoto wangu. I am speaking in tongues while I'm touching my child. I am speaking in tongues while I'm touching my husband. I am speaking in tongues. Na nimekwambia lugha za rohoni zinaweza kuwa lugha yoyote. Unaweza kunena hapa ukawa unanena kinyume na uadui. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia Mungu, these tongues of fire, I am speaking against enmity. Ninavunja vunja vipande vipande roho za uadui kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haya maombi yana nguvu sana watakatifu. We will speak in tongues and build our inner man. Mtu wa ndani akatengenezwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno human, kwa wakati namalizia, neno human maana yake ni hii. Humus ni neno la Kiebrania linamaanisha vumbi, vumbi, humus, dust. Alafu man maana yake spirit. Kwa hiyo Mungu alichukua humus na man akamtengeneza human. Akachukua vumbi, akachukua na spirit, akazichanganya zikawa mtu. Maana yake hapo wewe ni mchanganyiko wa vumbi na spirit. When you speak in tongues, the spirit inside inazidi kuchanua. Bwana Yesu asifiwe. And God made man out of dust on his own image. Si ndio? Tunaenda kunena kwa lugha. Amina. Tunaenda kunena na hii mikesha tutakuwa tuna muda mrefu wa kuomba. Kwa hiyo tonight we will praise, worship na neno kwa ufupi sana, and then we will speak in tongues. Kwa lisaa na nusu tunanena. Nataka nikwambie pepo watakuwa wanaondoka wenyewe. Pepo wataondoka, hawawezi wakakaa mahali hapa. Leo tunamaliza ibada kwa namna hii, labda ni tofauti na ulivyozoea. Tunamaliza hivi ili upate nafasi ya kuomba. Kaa kwenye kona yako, kaa kule, kaa huku, mwambie Mungu naomba nione. Bwana Yesu asifiwe. Kuna manifestation labda ikiwa kubwa sana kila siku utakosa utulivu wa kuona. I want you to see here and now in Jesus name. Amina. Simama wakati praise wanaimba. We will sing only one song. Wakati wanaimba usikae hiyo sehemu yako, ila kama unasikia amani kukalia hapo kaa. Ila I advise you to look for a corner. Tuwe kwenye mkono wake, anapojiwekea juu ya kichwa chake, ninaomba hizo nguvu za ajabu zishuke juu yake. Mungu jiweke kwenye kichwa. Bwana, ninaachia hizo nguvu juu yangu, ninaachia moto juu yangu. I receive. Oh, ba, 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 ba. Yes. Unajideliver, unajideliver. Yes. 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 Unajideliver mwenyewe. Yes. Ulikuwa hujawahi kuomba namna hii hata siku moja. Yes. Yes, ni wewe hapo. Yes. Haya, nena kwa lugha. Nena kwa lugha. Ibada ikiisha unashangaa unaendelea kunena, ni wewe. Yes, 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 yes. Vyote ulivyowahi kupoteza vimerudi. Nyota zako zimerudi. Vipawa vyako vimerudi. Karama zako zimerudi. Kuna mtu anaponena hapa